Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Goodluck Mwema. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mapele mwili wote mzima.
Mapele mwili mzima.
Mwili mzima.
Ndio.
Kuanzia 2018. Yaani nywele zilikuwa ziwote zote mwili wote yani.
Ndio.
Sehemu zote nilishambuliwa. Nikatoka pale kaa naenda hospitali ya Muhimbili Mloganzila, nikaenda kule nikatibiwa, wakasema niende Muhimbili kubwa ya huku.
Ndio.
Nikaja huku nikatibiwa, ikawa bado haiwezekani, ikawa bado anaendelea kushambulia na washwa mwili mzima. Nikatoka hapo nikaenda Njombe mkoani kwetu kule, tukaenda kwa waganga wa kienyeji
Ulikuwa hivyo? Hiyo ni picha yako.
nilienda
Ulikuwa hivyo? Aha.
nikaenda Njombe, wakinipeleka kwa waganga, waganga wakinitibu tu, dakika ya mwisho wanasemaje? Muombe Mungu. Sasa nikaa nauliza waganga, bwana sasa nimuombe Mungu? Yaani kila mganga ananiambia
Yaani waganga wanakuambia muombe Mungu.
ashanitibu tu, dakika ya mwisho ananiambia muombe Mungu. Nikaa naona sasa namna gani? Nikarudi huku. Nilivyorudi nikaa nafanya kazi kwenye hizi garage. Sasa nikaa nasikiza redio, nikaa nasikiza watu wanapona. Sasa nikaja siku kwenye kongamano la mwanamke na uzao wake juzi, nikakaa kule mwisho juzi hapo.
Juzi, hiyo ya juzi, ukakaa wapi?
Kule mwisho kabisa nje.
Ukiwa na maupele hivyo hivyo.
Nilikuwa na maupele kichwa chote, nilikuwa navaa kofia kana kwamba naficha hapa, mtu asione, ajue tu chunusi zipo tu hapa. Na huku nikaa navaa nguo ya mikono mirefu mpaka hapa na miguuni huku. Kwa niona hawezi kuelewa na nikaja nilivyotoka hapo na nywele hamna, kipala kabisa, sina nywele.
Ukaja.
Nikatoka pale. Sasa wakati unaachilia upako, nikanaona miguu inawaka moto mwili wote, nikapata kizunguzungu.
Ndio.
Nikatoka ukaachilia, tukapata mafuta na maji. Nilivyoenda nyumbani kana natumia nikapaka na nywele ndo naona zimeota hizi tangia 2018 kwa sina nywele kabisa.
Ukapaka. Zimeota lini hizi nywele?
Yani hizi nywele tangia sasa hivi na wiki mbili tangia nimekuja hapa.
Njoo hapa, njoo hapa.
His name is Good Luck.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Nywele zilikuwa hazioti. Unaweza kumuona kwenye picha pale.
The hair could not grow. You can see it there to the screen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yuko kwenye picha pale.
You can see the picture in the screen.
Nani amemponya?
Who has healed him?
Mimi sijamuona.
I never saw him.
Anasema alikuja alikaa kule.
He says, stay there at the back.
Mimi naachilia upako hapa. Mungu anamponya kule.
I'm releasing anointing there. God is healing there.
Ametumia mafuta upako.
After using anointing oil, even you can see at the hair.
Hizi nywele hata ukiziona ni mpya.
It's a new hair. It's a brand new hair.
Nywele zilikuwa hazipo hapa.
There was no hair.
Zilikuwa zipo kabisa mpaka ndugu zangu nimekuja nao kule wakawa nauliza umeponea wapi?
There was no.
Ndugu zako wakakuuliza?
Umeponea wapi? Nikamwambia nimeponea kwa Mwamposa. Kuna mtu mwingine akasema umeenda kwa Mwamposa? Ah, bahati yako.
Akakwambia umeenda kwa Mwamposa bahati yako.
Nikamwambia umeenda kwa, umeamua kukimbilia kwa mchungaji, bahati yako. Nikasema amina. Ndio ndugu zangu nao nimekuja nao wako pale nao wakaona nimepona, wakauliza yeye nywele zimetoka? Nikamwambia eh, asema nasingwa twende. Nikamwambia basi twende.
Wakasema si ngoja twende.
Nimekuja nao wako pale.
Waambie njooni hapa.
Michael na mke wangu Jona.
Na mke wako?
Na mke wangu.
Njoo Michael na mke wake.
He's calling for his
Amenifanyia amani. Amenifanyia amani. Kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Huzuni kanifanyia amani. Bwana Yesu,
Bwana Yesu
huyu Yesu
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia.
kaondoa, e Bwana, kanifanyia amani.
Amen. Haya, mke wako yuko wapi? Ndio huyu. Wewe ndio mke wake. Sasa mume wako anasema alikuwa nywele hazipo na alikuwa hayuko hivi.
His wife.
Ni kweli?
Kweli kabisa.
We, tuambie wewe, manake wewe ndio mnakaa pamoja.
Tell us.
Yaani alikuwa hivi tangia nimeanza kuwa naye, akaa na kutoka kama chunusi, nikanajua chunusi za kawaida. Kila tunavyoelekea siku zinavyoenda zinakuwa anazidi akitutusika leo kichwani, kesho kutwa utakuta mgongoni,
I thought,
Aha.
maana tumboni.
Nywele zikawa hazioti.
Nywele hazioti, sehemu za asili huku makwapani kote hamna nywele.
Kote hamna nywele. Unajua yakikufika, lazima kufika, unaweza kuona ni kawaida.
you know, if it's reach you, you will think it's normal.
Lakini
But,
haleluya.
hallelujah.
Haya, mama, wewe ndio umejua yote hayo, maana umeeleza mpaka hata ambayo hajaeleza yeye. Mungu akubariki sana.
God bless you.
Sasa nywele zimeota, anasema wiki mbili hizi alipokuja hapa.
They have started growing for these 2 weeks.
Tumeanza kuja hapa tangia kongamano la mwanamke na uzao wake ndo tulianza kuja.
Nywele mlikuja wote. Nywele zikaanza kuota.
Ndo zikaanza kuota. Ndo akaa hajanyoa tena saluni, ndo mpaka leo ndo hizi hapa.
Amen. Kwenye kwapa zimeota. What?
Underarms,
Zimeota.
Ha? Hujajua?
Zimeota.
even the underarms starting to grow.
Zimeota? Nimeuliza kwenye kwapa.
Underarms.
Zimeota. Sasa nyinyi. Haleluya. Pokea na vitu vilivyopotea vionekane.
Stolen things be
Vitu vilivyopotea vionekane.
stolen things be revealed.
Arise.
Rise.
Huu ni mkono wa nani?
This is the hand of God.
Wa Mungu. Brother, wewe ni nani yako?
Huyu ndugu yangu.
Ndugu yako.
Ndio.
Anasema alikuwa hayuko hivi.
Hakuwa hivi kabisa.
Alikuwaje?
Yaani alikuwa ameharibika mwili mzima hata kiasi kwamba nywele zilikuwa hazipo kichwani.
He has rashes.
Hazipo.
Muda wote unamkuta kavaa kofia.
He didn't have any hair.
Kavaa kofia.
Yaani anabakisha tu hapa mbele, yani mwili mzima yani.
Wearing the cape all the time. The whole body was full of rashes.
Sasa ulipoona amepona ndio ukasema na mimi naenda.
Alikaa namuuliza, vipi naona hali imebadilika, umeenda wapi?
After I see the situation has changed.
Maana mara ya kwanza tumeenda hospitali, tumeenda kwa waganga kienyeji.
Wewe ndio ulikuwa unamsindikiza.
Ndio.
He the one who was getting him everywhere, to the witchcraft, to the hospital.
Waganga wakashindwa, hospitali ikashindikana.
Ganga akashindwa, hospitali akawa anapata dawa, anapata nafuu kidogo, hali inarudi tena upya. Kwa hiyo ikafika kipindi tukawa tukiwa kazini, tukawa tunaangalia kwenye YouTube, kwenye redio tunasikiliza, tukasema bwana huyu ni mtumishi, mbona kama anaponya kweli?
Ndio akaamua kuja hapa.
Kwa hiyo ikionekana siku moja ukipata nafasi jaribu uende.
Nenda uende.
Nenda uende kweli kwenye kongamano la mwanamke na uzao wake. Akaja.
Na ndio hivyo.
Ndio, akaja akapa,
Baada ya kupona na ukasema na mimi tuende wote.
nikasema na mimi twende wote tuongozane.
Watu wakimwona Mungu hawawezi kubisha mambo ya Mungu.
If people see God, they cannot doubt.
Sasa huyu ni kijana ambaye adui aliharibu maisha yake. Naomba mafuta pale. Kuna jamaa akakwambia una bahati, bahati yako.
Akaniambia bahati yako umekimbilia kwa mchungaji.
A certain man told you you have a good luck.
Nikamwambia amina.
Somebody told him, you have run to the man of God, you have a good luck.
Bahati yako. Hiyo neno
You have a good lucky for you.
litafsiri vizuri.
Lucky for you. You have run to the man of God.
Bahati yako umekimbilia.
Lucky for you. You have run. Lucky for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani jamaa babe linakupiga linakukimbiza, alafu unakimbia unakutana na bouncer mwingine, unaenda kujificha chini ya miguu, linakwambia bahati yako.
A certain giant is fighting you and make you run. And you, as you run, you found another bouncer. You are going to hide under that bouncer. And the man is telling you, lucky for you.
Ndio anakufukuza na upanga kuue.
He came with a sword to destroy you.
Sema amen. Alafu unaingia katikati ya majeshi mengine, anakwambia una bahati sana dogo.
As you enter to other army. And he's telling you, lucky for you.
Huyo maana yake nini?
Knew that
Alikuwa na mambo yake anataka afanye,
he has something behind the skin.
lakini Mungu ametenda.
But God has done.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Funika macho, funika macho yako. Jesus mighty name. Nenda mkafanikiwe.